Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemhukumu mmiliki wa mabasi ya Muro Majid Kimaro kulipa faini ya shilingi milioni 115 au kifungo cha miaka 8 jela baada ya kukiri kutakatisha fedha na kuongoza genge la uhalifu ili kuiba mafuta katika bomba linalomilikiwa na mamlaka ya bandari TPA. Pia mahakama imeamuru gari aina ya Scania lenye namba za usajili T956 ADH ambalo ndilo lililotumika kuiba mafuta zaidi ya lita 26,000 za dizeli na petroli zitaifishwe na kuwa mali ya serikali. Majid ameachiwa huru baada ya kulipa fedha hizo na kukubaliana na masharti ya mahakama. Tupate taarifa kamili.
Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba amesema mahakama inamtia hatiani mshtakiwa huyo kwa makosa mawili ambayo amekiri mwenyewe kuyatenda. Katika shtaka la kwanza ni kuongoza genge la uhalifu ambapo Muro alitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 au kifungo cha miaka 3 jela, ambapo inadaiwa Julai mosi mwaka 2016 na Januari 8 mwaka huu katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam pamoja na maeneo mengine kwa pamoja na wenzake ambao hawapo mahakamani hapo, aliongoza genge la uhalifu kwa lengo la kutoboa bomba la mafuta la TPA ili kuiba mafuta. Katika kosa la pili ambalo ni utakatishaji wa fedha, mshitakiwa alitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 110 au kifungo cha miaka 5 jela. Muro alifikishwa mahakamani hapo mwezi Oktoba mwaka huu na alikaa gerezani miezi miwili ambapo alifutiwa mashtaka na kusomewa upya na kukiri makosa yake.